Mwaka 2015 mgombea ubunge alitakiwa kupita kata kwa kata na kwenye matawi kwa ajili ya kupigiwa kura za maoni, na tathmini iliyofanyika na Chama cha Mapinduzi imeonyesha ya kwamba mchakato huu ulikuwa una mapungufu kwa maana ya kuacha mianya ya uvunjifu wa taratibu, lakini pia mianya ya rushwa. Sasa chama baada ya tafakari kubwa imekuja na utaratibu ambao umewekwa katika katiba, lakini pia kanuni yetu ya uchaguzi, na itatumika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wa wawakilishi na madiwani. Mchakato utaanza kwanza baada ya kuwa tumewatangazia. Kwa hiyo mtu yoyote asianze kufanya kitendo chochote ambacho kinaashiria yeye anataka kugombea kipindi hiki. Baada ya kuwa tumewatangazia, ndiyo kwa unyenyekevu, tena sio kwa mbwembwe, kwa unyenyekevu utakwenda taratibu, si kwa matarumbeta, kwenye ofisi ya chama kupata fomu yako, ukarudi kwako ukaijaza kwa umakini na kuirejesha. Tarumbeta zitakuja baada ya tumepata mgombea mmoja, mtu hodari, bingwa kabisa, atakayekiwakilisha Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi huu ulioko mbele yetu. Kwa kwanza tukishawatangazia, kwa maana tumepuliza kipenga, basi utakwenda kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya, na hapa nikizungumzia wabunge na wawakilishi. Kwa wabunge upande huu wa bara na Zanzibar, utakwenda kwenye ofisi ya wilaya kupata fomu. Utapata fomu na muda utakapofika utawapatia utaratibu, utapata fomu na baada ya kupata fomu utakwenda utaijaza na utairejesha ndani ya muda ambao umeainishwa. Utakapoirejesha fomu, muwe mmekuwa mlichukua fomu watu watatu, wanne, watano, 10, 15, 20. Na unajua kipindi hiki watu wengi wameongezeka na wanakipenda sana Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya uimara wake katika kusimamia maadili na haki ndani ya chama chetu. Mtarejesha fomu. Mkisharejesha fomu, vitaanza kuketi vikao vya kujadili majina na kutoa mapendekezo. Upande wa Zanzibar, kwa maana ya uwakilishi, itaketi kamati ya siasa ya halmashauri kuu pale kwenye ngazi ya jimbo. Wataketi, watajadili majina na kuweka mapendekezo. Huyu ni mwana CCM mzuri, anafaa kuwa kiongozi, alama B, na kwa namna hiyo na kwa namna hiyo. Ama huyu mtu ana tabia ya ulevi, natoa mfano, kwa kweli atakiaibisha chama na alama zako unapewa. Mchakato huu utaanza kwenye jimboni kule Zanzibar kwa uwakilishi, halafu kwa ubunge utaanza katika ngazi ya wilaya, kamati ya siasa. Kamati ya siasa ya wilaya itajadili na kutoa mapendekezo. Tutakwenda kamati ya siasa ya mkoa itajadili na kutoa mapendekezo. Itakwenda kwenye secretariat ya halmashauri kuu ya taifa itajadili na kutoa mapendekezo. Kisha itakwenda kwenye kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa itajadili na kisha kuteua majina matatu, ambayo majina hayo yatakuwa ni siri kubwa, yatafungwa na kuwekwa muhuri wa moto. Kisha majina yale matatu yatarejeshwa kwenye mkutano wa jimbo, kwa maana ya wabunge na wawakilishi. Katika mikutano ya jimbo, nataka ifahamu, mikutano ya jimbo ya Chama cha Mapinduzi ina wanachama, viongozi, wajumbe wa mkutano wa jimbo ambao wanatoka kati ya 800 mpaka 1000. Kwa katika mkutano wa watu 800 mpaka 1000, pale bahasha ile itakuja itafunguliwa, ambapo kwa mara ya kwanza majina matatu yaliyopata uteuzi kutoka kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, baada ya kuwa tumejiridhisha pasina shaka kwamba watu hawa uadilifu wao na umadhubuti wao hauna tashwishwi, na kwamba hawa ndio Watanzania wangependa kuwaona kama wawakilishi wao katika eneo husika. Pale zitapigwa kura. Kura zitapigwa na wajumbe wale wanaofika 1000. Kisha tutajua kura aliyetangulia kapata ngapi, aliyefuata kapata ngapi, aliyefuata kapata ngapi. Baada ya kujua, mchakato ule utatengenezewa muhtasari. Sisi chama chetu si kama vyama vingine vile mpeche mpeche, sisi tutatengeneza muhtasari na Kila idadi ya kura ukishakamilisha itafungwa ile, kisha utaanza mchakato wa pili. Taarifa zile zitakuja kwenye makao makuu ya CCM, lakini utaanza mchakato wa pili wa kuwajadili kwa mara ya pili wale watu watatu. Kwa hiyo kamati ya siasa ya jimbo kule Zanzibar na kamati ya siasa ya wilaya kwa maana ya wabunge na kamati ya siasa ya wilaya kwa maana ya wabunge huku bara zitaketi na kujadili majina yale matatu na kuweka mapendekezo kwa awamu ya pili. Kisha kamati ya siasa ya mkoa itajadili na kuweka mapendekezo. Kisha ukitoka kamati ya siasa ya mkoa unakwenda halmashauri kuu, secretariat ya halmashauri kuu ya taifa. Secretariat ya halmashauri kuu ya taifa itajadili na kuweka mapendekezo. Kisha itakwenda kamati kuu. Kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa itajadili na kuweka mapendekezo. Kisha tutakwenda kwenye halmashauri kuu ya taifa, ambayo kikao hiki cha halmashauri kuu ya taifa chini ya mwenyekiti ndugu John Pombe Joseph Magufuli ndiyo itafanya uteuzi wa jina moja ambalo huyo mwana CCM mtu bingwa na hodari atakuwa ameteuliwa kupeperusha bendera kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi, na ni jina hilo sasa kwa mbwembwe na nderemo tutalipeleka katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.